Ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo mwenzangu amekwisha zungumza, taarifa hii kwa umma tunaitoa baada ya ndugu wanafamilia kuwa wametuma maombi kwenye chama chetu, Chama cha Wanasheria Tanganyika, wakiomba pia msaada wa kisheria kwa ndugu zao, kama ambavyo Maduhu ameeleza kwamba wengi hawana uwezo wa kulipa gharama za mawakili. Kwa hiyo walituma maombi kwenye chama chetu cha Wanasheria Tanganyika, na sisi kama Chama cha Wanasheria Tanganyika tuna jukumu la kwa umma. Kwa hiyo tuna jukumu hilo, kwa hiyo tunalifanya hili jukumu kulingana na sheria yetu kifungu namba 4 cha TLS. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, sisi tulipata fursa ya kuonana na watuhumiwa hasa wale ambao wako Dar es Salaam, na tumeonana nao mahakamani. Naomba hili likae sawa. Tumeonana nao mahakamani kwa wale ambao wako Dar es Salaam, na kwa wale ambao tumeona mahakamani na nyinyi waandishi wa habari mlikuwepo, wengine walikuwa na majeraha ambayo yanaonekana kabisa. Mliwaona walikuwa na majeraha, lakini pia wale ambao tulizungumza nao pia baadhi pia walituambia kwamba walipigwa, walikuwa na hayo, wameteswa na hayo majeraha pia ambayo yanaonekana, na jambo hili ni kinyume cha sheria. Lakini pia kwa sababu kama ambavyo nimesema walitueleza na tulikuwepo mahakamani, tulieleza pia mahakama kuhusiana na hilo swala, na tuliomba kwamba mahakama itoe amri kwa wale ambao walikuwa na majeraha wakapatiwe matibabu. Tunashukuru kwamba mahakama ilitoa hizo amri na ilisema siku nyingine ambapo watuhumiwa wataletwa mahakamani, ripoti za matibabu ziwasilishwe mahakamani za hao watu. Lakini pia katika hali isiyo ya kawaida, ndugu waandishi wa habari, baadhi ya watuhumiwa walionekana wakiwa wengine wamevaa singlet. Kuna mtuhumiwa mwingine amevaa boxer na singlet. Si mliona? Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba aidha pengine walikamatwa wakiwa nyumbani kwa, wakiwa majumbani, au hawalinyimwa fursa au hawakupewa fursa ya kujistiri. Hiki jambo hili ni kinyume pia na misingi ya utu wa kawaida tu, hata kama wewe sio mwanasheria. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba hakupata fursa ya kujistiri, jambo ambalo ni kinyume na misingi ya utu wa mwanadamu. Ndugu waandishi wa habari, licha ya watuhumiwa kuanza kufikishwa mahakamani, lakini bado kuna watu wengine ambao wanashikiliwa kwenye vituo vya polisi. Wanaendelea kushikiliwa kwenye vituo vya polisi kinyume cha sheria, kwa sababu sheria inasema mtuhumiwa akikamatwa anapaswa afikishwe mahakamani ndani ya saa 24 au apewe dhamana ya polisi. Sasa akipita masaa 24 tayari huyo mtu anakuwa anashikiliwa kinyume cha sheria. Kwa mfano Dar es Salaam watuhumiwa zaidi ya 400 walikamatwa, na hii idadi tulifahamu kwa sababu sisi tulikwenda kituo cha polisi Oysterbay kwa nia ya kuonana na wateja wetu, lakini hatukupewa fursa ya kuwaona. Tuliambiwa tu wako 400 na zaidi. Askari aliyekuwa front desk akawasiliana na OCS kwa sababu tuliambiwa hayupo, akatoa majibu kwamba haruhusu mtu kuonwa kwa wakati huo. Kwa hiyo hatukupewa fursa ya kuwaona tulipoenda pale kituo cha polisi Oysterbay. Kwa hiyo tuliambiwa watu 400 plus wamekamatwa, na takwimu za sasa ambao sisi tunazo ni watu 240 wamefikishwa mahakamani. Lakini pia tunafahamu kwamba kuna wengine wameshaachiwa kwenye vituo mbalimbali vya polisi, ikiwemo pia Oysterbay. Japo kuwa sasa hatujui idadi kamili ya ni watu wangapi ambao tayari wameachiwa. Vile vile pia ndugu wengi ambao watu wao ndugu zao wameshikiliwa kwenye vituo mbalimbali vya polisi wamekuwa wakinyimwa fursa ya kuwaona, ya kuonana na hao ndugu zao. Wamekuwa wakipiga simu kuomba msaada. Hivyo tunatoa wito pia kwa jeshi la polisi kuruhusu ndugu zao kuwaona katika vituo vya polisi, kwa sababu ni haki yao. Kama mtu ameshikiliwa yuko kituo cha polisi, ndugu ana haki ya kwenda kumuona ndugu yake.
ambaye anashikiliwa kwenye kituo cha polisi. Na ni jambo la kisheria wala sio jambo la kificho. Ni jambo ambalo sheria inataka hivyo kwamba kama kuna mtu anashikiliwa kituo cha polisi, ndugu yake, wakili wake, rafiki yake, mzazi wake ana haki ya kwenda kumuona na kuonana naye, kwa sababu hata kama anashikiliwa haimaanishi kwamba haki zingine zote anakuwa amekosa. Kuna mahitaji pia ambayo mtu anakuwa anahitaji. Lakini pia kama ambavyo tumekwisha sema, watu wengine walishikiliwa vituo vya polisi kabla ya uchaguzi mkuu na ndugu zao hawakupewa taarifa ya wapi walipo. Hii ilipelekea sintofahamu kubwa. Pengine unajua ndugu yako anapokuwa amekamatwa alafu unakuwa hujui yuko wapi, ukienda polisi pati labda nafasi ya kumuona, na hali iliyotokea nadhani wengine wanakuwa wanafikiria kwingine labda ndugu yao amefariki labda au nini, yani watu wako kwenye sintofahamu. Kwa ni muhimu sana kuepusha pengine hizi sintofahamu kwa watu ambao wanashikiliwa na vituo vya polisi. Polisi wawape nafasi au fursa ya ndugu kuwaona ndugu zao ambao wapo kwenye vituo vya polisi. Kama ambavyo nimeeleza pia mawakili tulipata hiyo changamoto, na jambo hilo la kunyimwa fursa ya kuwaona ni kinyume cha sheria. Sasa baada ya kusema haya, ndugu waandishi wa habari, nini sasa wito wetu? Ndugu waandishi wa habari, tunatoa wito ufuatao kwa jeshi la polisi. Kwanza, linapaswa liwafikishe mahakamani wote wanaoshikiliwa katika vituo vya polisi, na kama hakuna ushahidi kulingana na upelelezi ambao wamefanya, tunaliomba jeshi la polisi liwaachie huru hawa watu ili wakaungana na wapendwa wao, wakaungana na familia zao, lakini pia wakaendeleza majukumu ya kulijenga taifa. Mtu anapokaa ndani anakuwa hafanyi kazi, maana yake anashindwa kulitumikia taifa lake. Kwa ni muhimu wakapewa dhamana au wakaachiwa huru ili waweze kuendelea na majukumu mengine ya kulijenga taifa. Lakini pia tunatoa wito kwa jeshi la polisi kuwaruhusu ndugu, jamaa, marafiki, wazazi kuonana na ndugu zao ambao wanashikiliwa kwenye vituo mbalimbali vya polisi. Kama ambavyo mnajua watu wameshikiliwa kwenye vituo mbalimbali maeneo mengi nchini. Kwa hiyo wapewe hiyo fursa ya kuonana nao ili angalau waweze kuwapatia pengine hata na mahitaji na vitu vingine ambavyo kimsingi vinahitajika kwa mtu ambaye amekamatwa. Lakini pia tunatoa wito kwa jeshi la polisi kuruhusu mawakili wote nchini kuhakikisha kwamba wanaonana na wateja wao ambao wapo kwenye vituo vya polisi ili waweze kuwapa msaada wa kisheria. Msaada wa kisheria sio mahakamani tu. Kwenye vituo vya polisi pia watu wanahitaji msaada wa kisheria. Iwe gerezani watu wanahitaji msaada wa kisheria. Kwa hiyo watuhumiwa kama ambavyo tumeeleza wengi hawana uelewa wa kisheria. Kwa ni muhimu wakakutana na mawakili wao, wakazungumza nao, wakapata msaada ambao unastahili kwa mujibu wa sheria, msaada huo wa kisheria. Lakini pia tunatoa wito kwa jeshi la magereza kwa wale watuhumiwa ambao tayari wameshafikishwa mahakamani. Nadhani mnafahamu kwamba kuna baadhi ya watuhumiwa wamefikishwa mahakamani pasipo taarifa kwa ndugu au mawakili. Kwa hiyo walisomewa hati za mashtaka au mashtaka yao mahakamani pasipokuwa na wakili au ndugu. Kwa hiyo wamepelekwa, na baada ya hapo wakawa wamepelekwa kwenye magerezani kulingana na kwamba tuhuma ambazo zinawakabili hazina dhamana. Kwa hiyo na haijaelezwa wazi kwamba wamepelekwa kwenye magereza gani. Kwa hiyo ni muhimu sasa jeshi la magereza kwa sababu mtu akishapelekwa gerezani, jeshi la magereza na wajibu wa kuelezea au kutoa taarifa au kutoa utaratibu wa namna ya kuwaona ndugu zao, kwamba ndugu yako labda yuko gereza la Segerea au yupo Isanga Dodoma au yupo wapi, ili kusudi ndugu au wazazi, marafiki waweze kuwaona au kuwatembelea pia ndugu zao na kuwapelekea pia mahitaji ya kibinadamu. Kumbuka hawa ni watuhumiwa, na kwa mujibu wa katiba mtu yoyote anapaswa kutendewa kwamba kuonekana kwamba hana hatia. Sawa, hiyo ni kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hawa watu wana haki zote isipokuwa haki ya kwenda sehemu yoyote anapotaka. Kwa haki zingine zote za binadamu wanazo. Kwa hiyo wanahitaji kupata mahitaji yao mbalimbali ya kibinadamu, mavazi, Na mengineyo mahitaji ambayo ni ya muhimu. Lakini pia jeshi la magereza, kwa wakazi wa Dar es Salaam wengi watuhumiwa walipelekwa Segerea. Kwa hiyo ni muhimu tu ndugu zao wakafika Segerea kwa wale ambao tayari wameshafikishwa mahakamani. Lakini pia tunawasihi sasa, tunatoa wito pia kwa ndugu, wazazi au wanafamilia, watu ambao wameshafikishwa magerezani waende na vitambulisho pia, kwa sababu utaratibu ukifika gerezani kwa mtu wa kawaida unatakiwa utoe kitambulisho. Hata sisi mawakili pia huwa unaonyesha kitambulisho chako. Kwa hiyo ni muhimu pia ndugu, marafiki wanaoenda kuwatembelea hawa watu waende na vitambulisho, ili kukwepa pia kupata usumbufu. Ukiwa huna kitambulisho, unaweza usipewe fursa ya kumuona ndugu yako. Sasa watu wanaweza kama amesafiri, ametoka labda mkoani au mbali, alafu afike tena arudishwe kwa sababu tu ya kitambulisho hana. Kwa hiyo tunawasihi pia waende na vitambulisho kuwatembelea ndugu zao. Lakini pia tunatoa wito kwa mkurugenzi wa mashtaka nchini kutumia mamlaka yake ya kisheria kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kufuta mashtaka haya, kwa sababu kwa tathmini yetu tunaona kwamba mashtaka haya ambayo yamefunguliwa kimsingi tunaona hana miguu ya kusimama kisheria. Kwa hiyo ni vyema mkurugenzi wa mashtaka akatumia mamlaka yake ya kisheria kuyafuta haya mashtaka. Na kama ambavyo tumeeleza pia mwisho ni kwamba sisi tutatoa uwakilishi wa kisheria, na wote nadhani mnafahamu kwamba jana Chama cha Wanasheria Tanganyika kimetoa tayari orodha ya awali ya mawakili ambao tayari wanatoa msaada wa kisheria. Imeorodheshwa kwa mikoa mbalimbali: Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza, Mara. Kwa hiyo tayari orodha ya awali imeshatoka ya mawakili. Kwa hiyo napenda pia kutoa hiyo taarifa kwamba tutatoa huo uwakilishi wa kisheria kwa watuhumiwa wote nchini na bila ubaguzi wa aina yoyote. Ndugu waandishi wa habari, ili ndo hapa ndo mwisho wa tamko letu la siku ya leo, na tamko hili limetolewa na mawakili ambao ni wanachama wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, na tamko hili lina baraka zote la Chama cha Wanasheria wa Tanganyika.